Niliona news. Niliona news, Mr. Speaker. Na mimi kuona news iliniuma sana.
Ulitazama ama kuona?
Iliniuma sana. Last time kwa interview ya William Samoei Ruto alisema anyone opposing ama proposing eti anataka kuuza JKIA, that man that person should be a mad person.
Ati anyone?
Sam, keep your English. That man should be a mad person.
Kangi wacho.
Lakini saa hii tunaona
Should be?
wafanyikazi wa JKIA wanagoma, Mr. Speaker. Ukiona watu wa JKIA wanagoma, it means wako na deep secret about it. Unasikia? Wako na big secret ama deep secret about it. So hao ndio wanafanya kazi huko.
Ni deep ama big?
Sam, don't interrupt me bwana. Utakuja tu pepo.
Pole, endelea.
So hao watu ndio wanajua secret about JKIA.
J?
So nataka kuambia Mr. President William Samoei Ruto. Nataka kuambia Mr. President William Samoei Ruto. Kama nimetumia kama imekuwa eti umeuza hiyo JKIA, rudisha pesa. Rudisha pesa. Kwa sababu wale watu wafanyikazi huko ni wengi sana, wenye wanafanya kazi huko kwa hiyo airport ni wengi. Na kama hiyo kitu inaweza kuwa inauziwa watu wa ndani, au watu wa Kenya wataenda wapi? Au wafanyikazi wenye wanafanya kazi wataenda wapi wapo? Unasikia? So it not should be like that. Isikuwe hivyo. Ruto, isikuwe hivyo. Wewe unapenda vitu za kuuza, uliuza kuku zako zote. So naambia Ruto, kama unataka kuuza hiyo airport, na sisi wa Kenya tujue, tutagoma, tutasaidia hao watu kugoma. And we are not lying, and I mean it, and I'm very serious.
Tabaki chala serious.
I'm very serious. Isikuwe hivyo. Isikuwe hivyo. Kwa sababu hata kama sijawahi panda ndege, lakini na feel kwa hao watu wanapandanga ndege wakienda unajua kuna export traders and import traders.
Okay.
Unasikia? Na sasa kama wana export vitu ama wana import vitu, wataweza kufanya hizo vitu aje kama JKIA imeuzwa?
Educators. Yes. Lazima watumie ndege.
So we must think twice.
Huyu jamaa ana reason aje? Mr. Speaker, huyu jamaa ana reason aje? Mr.
Mwache bwana, mwache huyu.
Speaker, point of order.
Sam, wacha Sam, utapewa time.
Point of order. Mr. Speaker, point of order.
So Sam, you want to control the thinking of the
No, you know, the flow of thought ya huyu jamaa ni mbaya.
Kama yeye anaongelelea kuku za Ruto.
Point of order, Mr. Speaker.
Sam, wachana na.
Mr. Speaker,
Wacha
Sam, Sam.
nataka kuinform members, Senator wa Kisumu,
Oh no.
Siaya.
Senator wa Siaya ni Oburu Odinga.
Siaya, Senator wa Siaya, sawa. Senator wa Siaya, nataka kuinform kidogo Jomo Kenyatta venye inasemekana imeuzwa haimaanishi ndege hazitaland. Zitaendelea tu kuland.
kulan
Usiseme ya kwamba ati wale watu wanaimport vitu na wale watu ndio wanafanya nini.
na export
Hawajaenda na kiwanja, ni jina tu itabadilishwa,
Wajaenda nayo.
ita
lakini ndege ziland tu.
Oh.
Ndege zitaland.
Kama hujaenda na land, then hiyo iko sawa.
ni hiyo tu.
Lakini isiuzwe. Isiuzwe. Unasikia? Isiuzwe.
Sawa, utatoka Siaya.
Hiyo ndio stand yangu. Isiuzwe. Kwa sababu hiyo Jomo Kenyatta imeajiri watu wengi sana.
Huyo utoki Siaya wewe.
Na tumeona wametoka kwa barabara. Ni ma sisters and brothers to us. So tuna feel so pain kama watakuwa jobless. Nimetoka hapo.
Number two.
Kwa nini? Kwa watu wanauliwa, Mr. Speaker.
Wapi?
Kimilili watu wameuliwa. Na hii mambo ya kifo Ruto alisema atamalizana nayo kabisa. Bado hakuna kitu Ruto amefanya. Bado watu wanakuwa abducted. Some people are being killed. So, Mr.
Anakuwa
William Samoei Ruto, adapted.
abducted.
Mr. William Samoei Ruto, tafadhali.
Abducted.
A laptop, watu wanakuwa laptop.
Tafadhali.
Young man from Siaya, young man from
We.
Bwana utoki Siaya bwana.
Siaya. Young man from Siaya.
Watu wanakuwa laptop.
Rudi tu kwa Kiswahili. Endelea tu na Kiswahili watu waelewe unasema.
Ama Kijaluo.
Mr.
Watu wanakuwa laptop.
Speaker, Mr. Speaker, unajua Naweza ambia huyu aendelee. Eh? Kesho nilete certificate yangu ya form 4.
Yes.
Nalete yake. Tuone alipata nini?
Sawa sawa, endelea.
Alipata nini English?
Kesho ulete, lakini endelea na Kiswahili.
Ulipata nini English wewe?
Adapter hakuna.
Ulipata nini English?
Hata kama nilipata hii siwezi sema adapter.
So,
Siwezi sema hiyo.
Wadere, tulia bwana.
Mr. Speaker, Mr. Speaker.
Order, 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 order.
So, Mr. Speaker, mimi ningependa kuambia William Samoei Ruto, watu wanakufa, watu wanauliwa. The Ministry of Interior is doing nothing about it. Mr. William Ruto's government is doing nothing about it. We as Kenya, we are so sad. Kama watu wetu wanakufa, masista wetu wanakufa, wanapatwa kwa mabush, wengine wanapatwa kwa maoceans. So tunataka kusema hivi, William Samoei Ruto ulisema hakuna kifo yenye itapatikana kwa government yako. Watu watauliwa. Na bado I'm so shocked kama kuna watu wa ODM bado wanaungana na hii serikali chafu hii. 2027 2027 hakuna mtu mwenye atashikwa mkono eti huyu ndio mimi nimekubali nayo kama kiongozi tumchague. Hatutakuchagua. 2027 ndi sisi wenyewe kama wananchi tutaona a leader who should stand with people.
Iwacho nang'o?
We will see or we will decide. We will decide. We will decide where we will take our vote.
Endelea, endelea tu.
Number two, number two.
So, mukome kabisa.
Mimi nafikirianga mimi ndio sijui Kizungu bwana.
Yes.
Kumbe wale wa form 4 hawajui pia.
Muachane na kuua watu. Ndio Raila umejoin hii government mbaya, hii government. Umejoin. Umejoin hii government mbaya Raila Amolo Odinga. Iungana gi Ruto. Jane, wachini. 2027 sisi usitukujie. Sisi hata Raila Amolo Odinga tumechoka na wewe.
Ongea Kijaluo.
Hakuna venye unaweza ungana na Ruto, na Ruto anaua watu. People are jobless. Na wewe umeungana na yeye.
Ongea na Kijaluo. Ongea na Kijaluo.
Ongea Kijaluo.
Ruto nani wewe kaa pole pole. Wewe umeungana na yeye.
Speaker, you see here.
So
Order.
wachana na kuungana na government
Can you give us the mic?
Simame pole pole.
yenye inaua watu, Mr. Speaker. Hii kitu ni mbaya sana.
Order. Order.
Watu wanakufa.
Order.
Watu wanakufa.
Wakufe tu.
Wewe Ruto.
Utazika.
Bwana,
Wanakufa ama.